بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ويقول المصنف رحمه الله: فصل. إذا عرفت هذه الأصول فاعلم أن الله تعالى جعل العبادة له أنواعا اعتقاديا، وهي أساسها، وذلك أن يعتقد أنه الرب الواحد الأحد الذي له الخلق والأمر. أنا سمع MTUNZI الإمام الأمير الصنعاني اليمني رحمه الله. فصل، kipengele, ufafanuzi. Idha arafta hadhihi al-usul, utapoijua misingi hii. Idha arafta hadhihi al-usul, utapoijua misingi hii, fa'lam anna Allah ta'ala, fahamu kwamba Allah aliyetukuka, ja'ala al-ibadata lahu anwa'an, amezifanya ibada zake ziwe aina tofauti tofauti. Ja'ala al-ibadata lahu anwa'an, amezifanya ibada zake ziwe za aina tofauti. I'tiqadiyan, kuna zile za itikadi, wa hiya asasuha, na hiyo itikadi ndiyo msingi wake. Msingi wa ibada ni itikadi. Sisi tunafahamu jambo lolote haliwezi likanyoka na likenda likapata msukumo bila kuwa na itikadi katika moyo wa mfanyaji wa jambo hilo. Wadhalika an ya'taqida annahu rabb, nalo ni mtu kuitakidi kwamba yeye Allah ndiyo Mola, alwahidul ahad, mmoja pekee, alladhi lahu alkhalqu wal amru, ambaye kwake yeye ndiyo kuna jambo la uumbaji na amri zote. Wa biyadihi an-naf'u wad-dharr, na kwake yeye mkononi mwake Allah ndo kwenye manufaa na ndiyo kwenye madhara. Wa annahu alladhi la sharika lahu, na yeye ndo ambaye hana mshirika. Wala yashfa'u indahu ahadun illa biidhnihi, na wala hataombea msamaha uombezi, na wala hataombea kwa maana uombezi kwake yeye yoyote isipokuwa kwa idhni yake. Wa annahu la ma'buda bihaqqin ghayrahu, na kwamba hakuna muabudiwa wa haki kinyume chake Allah. Wa ghairu dhalika min lawazim alilahiyya, na mengine yasiyokuwa hayo katika mambo ya lazima ya uungu. Kwa hiyo aina ya mwanzo ya ibada ni i'tiqad, lazima mtu aitakidi yale ambayo anayoyafanya, aitakidi kwamba kuna Mola mlezi muumbaji, hakuna lenye kunufaisha wala lenye kudhuru isipokuwa kwa uwezo wake na taufiki yake. Wa minha, na katika hizo ibada lafdhiya, kuna ibada za matamshi, na katika hizo ibada kuna lafdhiya, ibada za matamshi. Wa hiya nutqiyu, katika baadhi ya vitabu imeandikwa kwa hiyo, lakini baadhi wengine imeandikwa wa hiya nutqu, ndio wa hiya nutqu bi kalimati tauhid, nalo au nayo ni kutamka kalima, neno la tauhid. Faman i'taqada ma dhukira, atakayetakidi kile kilichotajwa, walam yantiq biha, na wala hakuitamka hiyo kalima ya tauhid, lam yuhqanu damuhu, huyu haijahifadhiwa damu yake, kwa maana damu yake ni hadar, ina mwagwa wakati wowote, kwa maana ni mtu ambaye yastahiqu alqatlu, anastahiki kuuawa, kama Mtume alivyosema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Muhammadan rasulullah wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha akataja akasema, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa anasema yeye ni mu'min hakulitamka tamko hili, basi mtu huyu inastahili kumwagwa damu yake. Anasema Walam yantiqu biha, na wala hakulitamka, lam yuhqanu damuhu, haito hifadhiwa damu yake, wala maluhu, wala mali yake. Ka Iblis, wakana ka Iblis, na atakuwa ni kama Iblis. Kwa nini kama Iblis? Fa innahu man Iblis, fa innahu ya'taqidu at-tauhid, Ibilisi anaitakidi tauhidi, Ibilisi anaitakidi tauhid, bal wayuqirru bihi, bali anaithibitisha hiyo tauhidi, kama aslafnahu anhu, kama tulivyolitanguliza jambo hili kutoka kwake. Sisi tumeona alimuomba Allah, rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, rabbi fa bima aghwaytani, si ndio? Kwa hiyo alikuwa akiamini juu ya rububia ya Allah ndani ya moyo wake, lakini hakutamka. Kwa hiyo kwa kuwa hakutamka, fakana min alkhasirin, akawa katika lukula hasara. Ibilisi alikuwa ndani ya moyo wake akiamini rububia ya Allah, lakini hakutamka. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaamini uwepo wa Allah, anaamini rububia ya Allah, na akawa na uwezo wa kutamka lakini hakutamka, basi mtu huyo atakuwa katika watu waliokula hasara. Anasema fa innahu ya'taqidu at-tauhid bali wayuqirru bihi kama aslafnahu anhu, bali yeye analikiri hilo kama tulivyotanguliza kutoka kwake. Illa annahu lam yamtathil amra Allah, isipokuwa yeye Ibilisi hakuitekeleza amri ya Allah bisujudi, ya kusujudu, fakafara, akafanyaje? Akakufuru. Waman nataqa biha walam ya'taqi, na yule ambaye atakayelitamka tamko hilo na wala hakuitakidi, haqana malahu wa damahu, atakuwa amehifadhi damu yake na mali yake, amehifadhi mali yake na damu yake. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Hapa kuna vitu viwili, kuna kuitakidi ndani ya moyo kisha ukatamka, alafu yani kuna kuitakidi kisha sitamke, mtu huyo anakuwa ni nani? Kafir. Mtu kaitakidi juu ya rububia ya Allah, uwezo wa Allah, uwepo wa Allah, uumbaji wa Allah, halafu hakutamka, huyo anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Kama nani? Kama Ibilisi. Anajua yeye uwezo wa Allah, rububia yake, nguvu zake, lakini hakutamka, kwa hiyo akawa kafiri, akawa kafiri. Lakini kinyume chake mtu ambaye ametamka kalimatu tauhid, lakini moyo wake haujaamini kile alichokitamka, huyo anakuwa nani? Anakuwa mnafiki. Huyo anakuwa mnafiki, sawa. Na huyo hisabu yake inakuwa kwa nani? Kwa Allah. Limadha? Kwa sababu sisi la yani nufattishu an-nasa an aqaid al-qulub wan-niyyat, sisi hatuwapekui watu katika zile itikadi walizokuwa nazo na nia zao. Mtu anachokitamka ndicho tunachokiamini. Sasa yule bwana mnafiki, usimwone vile. Umejuaje kama wewe mnafiki? Alokuambia hii ilmu ya ghaib ni nani? Kwa hiyo nahnu nahkumu an-nasa bidhawahir, sisi tunawahukumia watu kwa nini? Kwa dhahir. Hebu tazameni katika kile kisa cha Usama ibn Zaid, alipokuwa amedhania mmoja katika wale maadui, ambao alikuwa anawapiga vita katika vita, akawa anakimbia yule adui. Baada ya kumwona Usama yuko nyuma yake, akasema la ilaha illa Allah. Usama akajua huyu bwana amesema hivi kwa ajili ya kukimbia lile panga, akamuua akammaliza. Kisha haya mambo yakaenda kusimuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwita akamwambia, aqataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah, hivi umemua baada ya kuwa ameshasema la ilaha illa Allah? Akamwambia Rasulullah, inma qalaha khawfa, ewe mtume wa Allah, amesema kwa kuogopea mina silaha, silaha tu, sio kama alikuwa ni mtu ambaye analisema kwa imani na itikad. Mtume akamwambia, ashaqaqta qalbahu, umeupasua moyo wake ukatizama ndani, hatta aqalaha am la, ikawa amelisema hivyo kweli au la. Mtume alikasirika mno juu ya tendo alilofanya sahabiyun jalil, na akajuta na akahuzunika mpaka alitamani kwamba lau kama asingekuwa muslimu isipokuwa baada ya siku hiyo. Almuhimu, Hapa kuna vitu viwili. Sisi tunamhukumu mtu ambaye hakusema la ilaha illa Allah kwa kinywa chake akadhihirisha, tunamhukumu mtu huyu kafiri. Na yule ambaye alosema lakini moyoni mwake hakawa haitakidi hivyo, tunaiacha hisabu yake kwa Allah azza wa jalla, tunaiacha hisabu yake kwa Allah. Kwa hiyo hii ndio aqida ambayo wako nayo ahli sunna wal jamaa. Nahnu la nufattishu an aqaidi nnas wan niyati, hatuzipekui itikadi za watu na nia zao. Anasema wa hukmuhu hukmul munafiqin, wa hukmuhu hukmul munafiqin, na hukumu yake ni hukumu ya wanafiki. Kwa hiyo hii ni aina ya pili katika aina za ibada. Aina ya mwanzo ni i'tiqadiyya, na aina ya pili ni al-lafdhiyya, na ya tatu anasema wabadaniya, na kuna ibada za viungo za mwili, aljawarih, viungo vile, alqiyami warukui wasujudi fi sala, kama isimamo na kurukuu na kusujudu katika ibada ya sala. Wa minha as-sawm, na katika hizo pia kuna funga ambayo tuko nayo, af'alul haji wat-tawaf, na aina za matendo ya hija na kutufu. Kwa hiyo inaitwa albadaniya, au unaweza kusema aljawarih, a'malu aljawarih, mfano kusimama Arafa na nyinginezo. Qala wa maliya, na aina ya tatu ya ibada aliyoitaja ni ibada za mali. Ibada za mali ka ikhraji juz'in min almal, kama vile kutoa sehemu ya mali, imtithalan lima amara Allah ta'ala bihi, wa kutekeleza kile ambacho Allah alichokiamrisha. Kwa hiyo hizi ni aina nne alizozitaja ambazo ndiyo ummahati za ibada, imma i'tiqad, imma lafdhiya, imma ibada yani ni akataja albadaniya au almaliya. Anasema ka ikhraji juz'in min almal imtithalan lima amara Allah ta'ala bihi, wa kutekeleza kile ambacho Allah alichokiamrisha. Qala wa anwa'i al-ibada wa anwa'i al-wajibat wal mandubat fi al-amwali wal abdan wal af'al wal aqwali kathira, lakin hadhihi ummahatuha. Na aina za wajib, sunna katika mali na viwiliwili na matendo na kauli, wal af'al na matendo, wal aqwal na kauli, kathira nyingi, lakini hadhihi ummahatuha, lakini hizi ndio msingi wake, zile ummahatul ibada, mama wa ibada ndio hizi ambazo tumezitaja. Anasema Sheikh Al-San'ani rahimahullah, fa idha taqarrarat hadhihi al-umur, basi yatapothibiti mambo haya, yatapothibiti mambo haya, kwa maana utapotambua jambo hili, fa'lam, basi tambua, anna Allah ta'ala ba'atha al-anbiya alayhim as-salatu wassalam, kwamba Allah ameipeleka mitume alayhim as-salatu wassalam, min awwalihim ila akhirihim, tokea mwanzo wao ambaye ni Nuh alayhi salam mpaka wa mwisho wao. Na hapa ametaja al-anbiya, manake tokea mwanzo wao Adam ila min awwalihim ila akhirihim, yad'una al-ibada ila ifradi Allah ta'ala bil-ibada. Mitume hao wakawa wanawalingania waja, yad'una al-ibada, wanawalingania waja ila ifradi Allah ta'ala bil-ibada, katika kumpwekesha Allah azza wa jalla kwenye nini? Ibada. Kwa maana kwenye tauhidi gani wakilingania? Tauhidi al-uluhiyya. La ila ithbati annahu khalaqahum wa nahwahu au nahwihi, sio katika kuthibitisha kwamba yeye Allah ndo aliowaumba wao, sio katika kuthibitisha kwamba yeye Allah ndo aliowaumba wao, ambao ni tauhidi gani? Ar-rububiyya. Idh hum muqirruna bidhalika, kwa kuwa wao wanalithibitisha hilo. Yani haya yanatilia mkazo yale ambayo yalipita katika al-aslu ar-rabi' na al-aslu al-khamis. Kwa maana Allah azza wa jalla ameituma mitume yake, manabii wake tokea wa mwanzo hadi wa mwisho, yad'una al-ibada ila ifradi Allah ta'ala bil-ibada, wanawalingania waja katika jambo la kumpwekesha Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa ibada. La ila ithbati annahu khalaqahum, sio katika kuthibitisha, yani da'wa ya mitume Haikuwa kuwafata wafuasi wakawaambia jamani, Allah ndio aliowaumba, Allah ndio aliowaruzuku na mfano wa hayo. Idh hum muqirruna bidhalika, kwa kuwa wao ni wenye kulikubali au kulithibitisha hilo. Kama qararnahu wa karrarnahu, kama tulivyothibitisha na kulikariri, yani kulirejea mara kwa mara. Walidha qalu, kwa ajili hiyo mitume wakasema, ajitana lina'budu Allaha wahdahu. Walifahamu linganizi za mitume wao, sio kama watu wa leo ambao wao wanamwabudu Allah lakini tauhidi yao ni rububia na wanamkufuru katika uluhia. Hawa mitume walipokuwa wakilingania watu wao, watu wao walifahamu nini uhakika wa da'wa yao, wakawa wanawaambia ajitana, wewe umetujia sisi, lina'budu Allah wahdahu, tupate kumwabudu Allah peke yake peke yake, tusichanganye na ibada ya mwingine. Kwa hiyo hii ni tauhidul uluhiyya, tauhidul uluhiyya. Nayo aliyasema watu wa Hudi, kadhalika watu wa Saleh, waliwaambia watu wao kuacha yale ambayo wanayaabudu, wakawa hawataki na kushangaa katika ulinganizi wa mitume wao. Ay linufridahu bilibada, tumpwekeshe yeye kwa ibada, wanakhussahu biha, na tumkhusishe kwa hizo ibada, min duni alihatina, kinyume na miungu yetu mengine, tumfanyie ibada Allah mmoja peke yake na tuiache miungu mingine. Falam yunkiru illa talaba ar-rusuli minhum ifrada al-ibadati lillah, kwa hiyo wao hawakupinga isipokuwa lile takwa la mitume kwa wao, talaba ar-rusuli minhum, takwa ombi la mitume kwa wao lipi? Ifradul ibadati lillah, ifradul ibadati lillah, kuipwekesha ibada kwa Allah, afanyiwe peke yake Allah, asishirikishwe na mwingine yeyote. Walam yunkiru Allah ta'ala, na wala hawakumkanusha Allah. Wale washirikina hawakumpinga Allah. Zamani nukta anayozungumza shekhe, walipoenda mitume kulingania kaumu zao, walingania katika kumpwekesha Allah azza wa jalla kwenye ibada, na wale mabwana walifahamu da'wa na uhakika wa ulinganizi wa nani? Mitume yao. Wao wakawakanushia hao mitume takwa lao lipi? La kupwekeshwa Allah azza wa jalla kwenye ibada, la kupwekeshwa Allah azza wa jalla kwenye ibada, wala hawakumpinga Allah. Nini maana yake? Yani wao hawakukataa uwepo wa Allah, wala hawakupinga nguvu za Allah, wala hawakukataa ile rububia kiujumla wake, bila hasha, kwa sababu wanalikubali hilo. Yani hii ni hoja kuonesha kwamba walikuwa wakikubali juu ya nguvu na uwezo wa Allah. Kwa hiyo mitume wao hawajawapinga katika jambo la Allah azza wa jalla kwamba huyu hastahili kuabudiwa, la, hawakuwapinga katika hilo, bali walipinga kupwekeshwa yeye peke yake katika ibada. Kwa hiyo tumwabudu Allah peke yake, tusichanganye na wengine. Wala qalu innahu la yu'badu, na wala hawakusema kwamba yeye Allah haabudiwi, bal aqarru bi annahu yu'badu, bali wao walithibitisha kwamba yeye Allah anafanyaje? Anaabudiwa. Wa ankaru kaunahu yufradu bil ibada, wa ankaru kaunahu yufradu bil ibada, na wakapinga kule kuwa kwake Allah anapwekeshwa kwa nini? Kwa ibada. Tauhidi gani? Uluhiyya, si ndio? Hii lazima ifahamike kwa kila mlinganiaji anayewalingania watu, anayewaita watu katika dini ya Allah, afahamu da'wa ya mitume ni kulingania katika tauhidul uluhiyya, watu wampwekeshe Allah katika matendo yao wanaoyafanya. Ama kupwekeshwa Allah kwenye matendo yake Allah anayoyafanya, hili jambo lipo katika nafsi ya kila mtu ambaye maumbile yake yapo katika usawa. Wa ankaru kaunahu yufradu bil ibada fa'abadu ma'a Allahi ghayrahu, kwa hiyo wakamwabudu pamoja na Allah mwingine. Wa ashraku ma'ahu siwahu, na wakamshirikisha pamoja naye mwingine asiyokuwa yeye. Wattakhadhu lahu andada, na wakamfanyia yeye Allah azza wa jalla wasaidizi, washirika. Na hii ndiyo dhambi kubwa duniani. Ipi? Ya uko kumfanya Allah sawa na mwingine.
Kumfanya Allah anahitaji msaada, ushirika wa mwingine katika ibada. Ikiwa wewe unakiri kwamba Allah peke yake ndiyo aliumba huu ulimwengu na anakuruzuku wewe, kwa nini wewe umshirikishe yeye katika mengine? Usimpwekeshe kama ulivyompwekesha katika ile itikadi yako juu ya matendo yake ambayo ameyafanya. Na ndio maana Allah akawa anakithirisha kuhitaji. Kwa anasema wala qalu innahu la yu'badu, wala hawakusema kwamba yeye Allah haabudiwi, bal aqarru bi annahu yu'bad, bali wao wamekiri kwamba yeye Allah azza wa jalla anafanyaje? Anaabudiwa. Wa ankaru kaunahu yufradu bil ibada, na wakakanusha kuwa kwake yeye Allah anapwekeshwa kwa ibada. Faabadu ma'a Allahi ghayrahu, kwa hiyo wakamwabudu pamoja na Allah mwingine. Wa ashraku ma'ahu siwahu, na wakamshirikisha pamoja naye mwingine. Wattakhadhu lahu andada, na wakamfanyia yeye washirika, wakamfanyia yeye nani? Wasaidizi washirika. Na hii ndiyo hali ilivyokuwa kwa washirikina, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Basi msimfanyie Allah kuwa na washirika, ana wasaidizi, ilhali wao halia wa antum ta'lamun, ilhali nyinyi mnajua. Ay wa antum ta'lamuna annahu la nidda lahu, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba Allah hana mshirika. Wakanu yaquluna fi talbiyatihim lilhajj, na walikuwa wakisema katika zile talbia zao katika ibada ya hija, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Katika talbia zao walikuwa wakisema hivi, labbaika la sharika la, tumekwisha kuitikia baada ya kukuitikia ewe Mola wetu ambaye huna mshirika, illa sharikan, wakasema isipokuwa mshirika, tamlikuhu wama malak, unayemiliki na kile alichokimilikie mshirika huyo. Kwa hiyo walikuwa yushirikuna Allah azza wa jalla fil ibada, na hii ni ishara kwamba ibada ya hija ilikuweko kabla ya mtume kutumwa. Aliwakuta washirikina wakimshirikisha Allah kwenye hiyo hiyo ibada yao ya hija walikuwa wakifanya. Kwa hiyo ukitazama talbia utaikuta ina haki na batil. Haki waliposema labbaika la sharika la, hapo amesema kweli, lakini waliposema illa sharikan huwa laka tamliku wa ma malak, hapa ndo wameibatilisha talbia yao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema labbaika la sharika lak, mpaka hapo tu, wala hazidishi chochote katika yale ambayo yanasemwa na makafiri. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa kana yasma'uhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa kana yusmi'uhum an-nabiy, na mtume alikuwa akiwasikilizisha, yani akitamka maneno wao wanasikia. Inda qawlihim la sharika lak, inda qawlihim la sharika lak, akisema qadin qadin, ipo kwenye nyie, si ndio maelezo yako? Naam, qadin qadin ay afriduhu jalla wa ala lam law taraku qawlahum illa sharikan huwa laka. Qadin qadin bimaana yakfi yakfi, la tazidu ala hadha, maana msizidishe ya maneno haya. Kwa hiyo qad sio haya. Haya, anasema la sharika la, fayaqulu, mtume akisema qad qad, yani bimaana yakfi yakfi, la tazidu ala hadha, msizidishe illa sharikan tamlikuhu wa ma malak, msizidishe maneno hayo, manake afraduhu jalla wa ala, afriduhu jalla wa ala, mpwekesheni Allah. Law taraku qawlahum, law kama wangeacha tamko lao, illa sharikan huwa laka, fanafsu shirkihim billahi ta'ala iqrarun bihi. Kwa hiyo hapa anathibitisha ile shirki yenyewe, ile shirki yao yenyewe ile ni kule kukiri kwa Allah azza wa jalla, yani kule kumshirikisha kwao Allah ndiyo kumkubali Allah. Kivipi? Yani wao kabla ya kumshirikisha Allah na kitu kingine, kwanza wamekubali juu ya uwepo wake Allah, juu ya nguvu zake Allah, wakaona kwamba Allah anahitaji mwenza mshirika, kwa hiyo wakamweka mwingine. Kwa hiyo hili jambo la kumweka mwingine kuweko na shirki, manake kwanza wamemkubali Allah, na ndio maana tunasema hawa tauhid rububiyya wamefanyaje? Wameikubali katika msingi huo. Hili jambo lao la kuengeza na kuweka katika sehemu ya Allah mwingine ndio hiyo kukufuru kwao katika tauhidu Al-uluhiyya, ndio hiyo kukufuru kwao katika tauhidu al-uluhiyya. Kwa hiyo anasema wa kana yasma'uhum an-nabiy sallallahu alayhi yusmi'uhum, mtume alikuwa akiwasikilizisha inda qawlihi, kwenye kauli lake la sharika la, fayaqulu qad qad, yani tosha tosha, ay afriduhu jalla wa ala, mpwekesheni Allah. Anasema lau taraku qawlahum, lau kama wangeacha tamko lao illa sharikan huwa laka, basi ingekuwa wapo katika njia sawa. Kwa hiyo fanafsu shirkihim billahi ta'ala, ile shirki yao ya kumshirikisha Allah yenyewe, ile shirki yenyewe ya kumshirikisha kwao Allah, iqrarun bihi, yani iqrarun billah, ni kumkubali na kumthibitisha Allah azza wa jalla, ni kumkubali na kumthibitisha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa tumejenga yakini ya kwamba da'wa ya mitume wote ilikuwa ni da'watu tauhid al-ibadata lillahi azza wa jalla, kuipwekesha ibada ya kuabudiwa Allah. Walikuwa wakiwalingania watu wamwabudu Allah mmoja katika matendo yao wanayoyafanya, wasimweke katika nafasi ya Allah mwingine, ima katika mizimu yao, mapango yao, makaburi yao, mawalii wao. Na haya ndiyo ambayo yaliochukua nafasi katika sehemu kubwa ya Waislamu wa leo duniani katika jambo la kushirikishwa Allah. Hukuti watu wakisali au wakihiji au wakitoa zaka au katika tawassul zenye kusomwa na kuimbwa katika vio vya tarika na vinginevyo, isipokuwa utakuta ushirikina mkubwa umeenea katika jamii hizo, ushirikina wa maneno, ushirikina wa itikadi, ushirikina wa vitendo. Ikawa watu wanatoka wanaenda katika makaburi kuomba, ikawa watu wanaitakidi juu ya mambo walioachiwa. Kuna watu wameachiwa na wazee wao wasia wasiache kuchinja na nyama na damu ile ya mnyama ipitishwe sehemu fulani, wasipofanya hilo watakuwa wao ni wa matahira huko mzima. Kwa hiyo linatekelezwa na lilafanya. Kwa hiyo hoja sio kusali katika msingi huu wala kuhiji wala kufanya amali njema. Hoja ni kuitakasa amali yake mja anaifanya kwanza kwa ajili ya Allah, amkusudie Allah peke yake, asimshirikishe na chochote. Hapo itakuja amali nyingine kuchukua nafasi. Ama mtu akiwa anafanya matendo mema lakini anamshirikisha Allah katika matendo yake, ni sawa na mtu anayesali bila ya udhu, anahangaika kufanya wema lakini hana ujira kwa sababu amekosa sharti ya hiyo sala anayoiendea. Kwa hiyo hili jambo la msingi ndugu zangu, kuhakikisha tunajipamba na tauhid na kufahamu kiini cha ibada. Tauhidullah wa aqida asasul ibada, ndiyo msingi wa ibada zetu. Ibada zetu utukufu wake zinapata mbele ya Allah kwa aqida ambayo mja kaibeba, kwa aqida ambayo mja kaibeba. Na hichi ndicho ambacho alikuwa akisema matabiina kuambia mwenzao, ma sabaqakum Abu Bakr bikathrati salati wasiyam walakin bishay'in waqara fi nafsihi au fi qalbihi, hajakupiteni Abu Bakar kwa wingi wa sala wala funga, lakini kwa kitu kilichokita katika nafsi yake, aqida na tauhidi ya kumpokesha Allah na kumaadhimisha Allah katika mambo yao yote. Nasallallahu.